Shemeji yangu, mimi kama bwashe wako sinaga zambi na hata kutongoza sijui.
Ehe, shemeji. Mhm. Mm. Wewe umempataje bila kumtongoza?
Kwa hivyo neema za Mungu na ice cream nilimpa tu ice cream akanipenda.
Neema za Mungu. Mm.
Maana mimi mwenyewe ukinicheki si nimekaa kama strawberry kabisa. Au unasemaje? Kwa hiyo bwana shemeji yangu, nakuomba nipe dada yako. Nitamtunza, nitamheshimu, sitamsukuma hata yaani hata akinikosea nitampiga na 100,000, atachukua laki nimrushie huko usoni.
Huyu apigwi. Sawa. Apigwi. Wewe utaoa kwa staili hiyo unaoa, lakini uje na milioni 10.
Si ndio?
Kumbe unapiga na 100,000.
Napiga mtu na laki mimi.
Shemeji una baya.
Si ndio baba eh?
Shemeji una
Bas, ndugu zangu.
Auanze kudondosha kaka.
hebu anza kuokota. Hebu sasa kuokota.
Ndondoshe kwanza laki hapa.
Anza
Nifanyaje? Nikupe kwanza hela?
fanya fanya kwanza maokoto.
Nikupe kwanza simu, najua huna simu. Shika.
Asante.
Hiyo utatumia nyumbani hiyo.
Shemeji we, shemeji kanipa Samsung.
Utatumia nyumbani. Hiyo utatumia nyumbani boss.
Shemeji kanipa Samsung.
Samsung.
Huyu utaolewa naye. Acha mama.
Na wewe kaka. Kaka umeshindwa kushikilia bomba.
Ah, bomba. Tunapunguza kwenye milioni 10 milioni 9.
Sawa sawa bosi wangu.
Tumepunguza milioni 1 tunapunguza.
Moja.
Na tena ngoja nikuambie shemeji. Kuna kitu nataka nikufanyie surprise. Nataka tuende hapo Kenya tukatembee. Nataka tukatembee hapo Kenya.
Wamekwisha.
Bas, shemeji tunaye.
Kwisha, kwisha.
Shemeji tunaye na tunatamba naye.
Inshallah.
Bwana Chugastian.
Bana, nikupeleke Kilimanjaro.
Bwana shemeji. Astaghfirullah lazim.
Utakunywa mbege na mtori.
Na yani unachotaka mimi nataka shemeji.
Yesu Kristo na Maria, Kilimanjaro iniangukie nikimwacha dadako.
Mama. Kiru. Kiru.
Simuachi ngo.
Imeisha shemeji.
Imeisha baba.
Tuko pamoja, tuko pamoja.
La mama.
Oh, nitambulishe eh?
Bwana, mimi nataka kusema kitu kimoja.
Mhm.
Najua leo tunapiga story, tunafurahi, ni furaha kwangu. Lakini pia kwa wewe unayetazama, naomba nikushauri kitu kimoja. Usisahau ku like, ku comment, ku share. Pia unanifollow Laseko Chuga, unaifollow Kishai TV. Utakuwa umetisha sana mwanangu. Watoto ni wazuri mjomba. Yaani hata kama hujaoga mwezi, ukija ukimkumbatia hivi unatoka na perfume.
Do.
Hapa unaponiona mimi nikitoka hapa, msije mkanigombania huko mtaani. Kishai mama niko nayo. Iko hapa.
Eh.
Leo nimechukua namba, nimeshafanya maelekezo hapo ni gani. Tunapanda hapo Kenya hivi tukafanya maelekezo wanangu kina Tasia huko Kenya, kina Jerome, kina nani. Nakuja hiyo Kenya baba hapo Seneti Kimwana na huko Radio 47 tunaenda. Uliona ile clip walikuwa wanatuongelelea Radio 47?
Eh.
Uliona?
Mhm.
Walisema kwamba wanataka muendelezo.
Mm.
Na inabidi mimi niwaambie tu ukweli.
Mhm.
Eh bwana, mama ndio hii hapa niliondoka nayo. Na mimi sijawahi feli. Nyema Salimu naopanda gari. Unapanda gari na mtoto mzuri mwaka mzima, kila siku kila siku paka mandala ameisha, nauli zimeisha, muuza paka masofa na kitanda. Mwambie mtu ukweli bana. Bana mimi nimwambie je, nakupenda au sikupendi?
Kwamba
Nakupenda, nakupenda bana.
umeniambia.
Eh bana, tuendelee mbele niwatambulishe watu ambao nimefuatana nao. Kwa wale ambao mnataka kuoa, msije mkasema oh Laseko anachukua dada zetu, alafu yeye dada zake hatuwaoni.
Mhm.
Mimi mwenyewe nina pacha yangu.
Mko mapacha?
Ni pacha yangu hivi, sema nimemzidi tu kidogo.
Ah, nilijua mapacha siku moja.
Lakini huyo pacha yangu jamani ni gharama.
Mhm.
Maana mimi mwenyewe nikigeuka tu hivi nikimuona bahati mbaya nampa buku.
Eh.
Kumuona tu nampa buku.
Eh.
Nikimuona hivi kama nikiongea naye ni buku tatu.
Mm.
Nikimuita akiitika ni kaki. Baba hapo wenyewe ni toa ndugu, toa ndugu ulicho. Unaelewa hiyo ngoma?
Eh, ndio huyo hapa.
Huyo hapo la mama yenyewe.
Ngoja tuje huko. Anaitwa nani?
Loveness.
Loveness, mambo.
Poa, niko poa.
Uko njema? Mbona kama umepoza kidogo hivi rafiki yangu? Haujazoea mambo.
Amna, namsikiliza tu huyo Laseko Chuga anavyomwaga vesi tu hapa.
Mhm. Na unamuonaje ndugu yako?
Ah, huyo nikiwa naye muda wote ni kucheka tu, yaani muda wote una happy.
Mhm. Nini ambacho unapenda sana kutoka kwa Laseko?
Mi napenda ni mchangamfu na napenda kukaa naye muda mwingi kwa sababu kwanza tunapenda kushauriana, ana ushauri mzuri. Yani napenda tu kuwa naye kwa ajili ya ushauri, lakini pia anafurahisha.
Ushauri gani ambao huwa anakupatia unasema kwamba huu ni ushauri ambao ni mzuri sana kwako?
Ushauri ni mwingi anaonipa, ananielekeza mdogo wangu, labda pita njia hii, pita njia hii. Yaani vitu ni vingi, usichague watu, cheka na kila mtu. Yaani baadhi ya kazi usichague kazi, angalia kazi inayofaa fanya, imradi tupate mkono kwenda kinywani. Yeah.
Wewe unafanya kazi gani?
Mimi ni mjasiriamali tu wa kawaida, biashara ndogo ndogo.
Nimependa kacha yako nzuri.
Hii ni Simba unyama. Mimi mwenyewe ni shabiki wa Simba, anaipenda Simba.
Oh.
Yeah.
Unaipenda Simba. Nini ambacho unakipenda sana kwa Simba Sports Club?
Naipenda japo naipenda timu yangu inafanya vizuri, japo kwa msimu huu kidogo imeniangusha. Nimeumia, lakini pia ni matokeo. Bado sijakata tamaa, siwezi kuitupa Simba yangu, naipenda, nitashikana nayo, tutazidi kuiombea na amani itafanya vizuri.
Unamwambia nini Laseko? Anasema kwamba yeye sasa hivi hebu akae kidogo kwa Azam FC kule ajifiche.
Asikate tamaa. Mtoto wako ni wa kwako tu, hata kama umemzaa kilema ni wa kwako. Ni kumshukuru tu Mungu na kuomba kwamba timu yuko mbele ifanye vizuri. Asikate tamaa, asikimbie Simba, arudi uwanjani, sisi ndo wanyama. Yeah.
Labda si ni kitu gani ambacho kimekuvutia mpaka ukasema kwamba leo acha nimsindikize kakaangu nikaone kile ambacho anakwenda kukifanya?
Yaani ndo kama nilivyosema, napenda kufuatana naye kwa sababu kwanza ana vitu vingi ambavyo naweza kujifunza pia kutoka kwake, au pengine kama nilivyokuja hivi kwenye interview kama hii, na imani kuna vitu ambavyo nitajifunza kutoka kwake. Kwa hiyo hata yeye na imani alivyokutana na wewe sio kwamba hii ilikuwa ni fani yake, hapana. Kwa hiyo na mimi na imani huenda leo au ninavyotembea naye kwenye interview mbalimbali kama hizi kuna kitu nitajifunza. Usishangae baadaye na mimi
Ukaingia huku huku.
ndio.
Unatamani siku moja nawe uingie huku.
Napenda sana. Anajua mwenyewe napenda. Yaani napenda mambo ya kuigiza igiza, napenda. Yeah.
Kakako mara kwanza anasema hajawahi kuwa mwigizaji. Ulishawahi kutambua kama ni mwigizaji?
Labda shule. Kipindi akiwa shule alikuwa anaimba, anaigiza. Ni mtunzi mzuri wa kuimba, wa nyimbo. Anajua kuandika nyimbo, anajua kuimba, lakini pia ni mchoraji vizuri. Ana uwezo wa kukuchora wewe jinsi ulivyo bila kukosea.
Acha bwana.
Yeah. Ana vipaji vingi.
Bwana hongera, kumbe una vipaji vingi.
Mimi ndo maana nilirudia kusema kwamba yani mimi ndo comedian mwenye vipaji vingi zaidi hapa Tanzania. Kwanza uwezo wa kuongea lugha tofauti nyingi, kuigiza sauti, sijui kuchora, kuimba, si yani ni ile tunajaribu kama hivyo. Ngoma yangu nimeachia, kuna ngoma yangu nimeachia inaitwa Nadia, nimefanya na Best Boy. Ipo YouTube, pia kwenye account yangu nimeiposti. Yani mimi nachomshukuru Mungu bana, mimi sijui kitu gani ambacho siwezi. Kweli kuzungumza, yeah.
Unafanya vitu vingi.
Okay.
Lakini nikikurudisha nyuma kidogo wakati tunaanza kuzungumza hapa, unasema tumefanya ile interview. Hukuwahi kufikiria kama watu watapokea vile kwa sababu wewe mwenyewe before hukuwahi kujua kama una kipaji labda cha kuigiza. Ndio maana hapa nikataka kujua kumbe hata kuigiza yenyewe ulikuwa ufahamu kama ni comedian mzuri.
Yeah, sikuwa nafahamu. Yaani mimi sikuwa nafahamu kwa sababu niliweke wazi hili swala. Mimi nimekuja Tanzania mwaka huu.
Ulikuwa nchi gani?
Kenya, Ethiopia, Uganda, hizo ndio mishe zangu.
Ulikuwa unafanya issue gani huko?
Kilimo, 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 nyanya, watermelon, sijui hoho. Yaani hizo ndio mishe zangu za kilimo. Kwa muda mwingi nilikuwa nimebezi sana kwenye yale maswala. Nimeishi Kenya kwa miaka 13. Miaka 13 nimeishi Kenya huko, sijui Kajiado, Siaya, hiyo Western, Kisumu, Nyeri huko, peleka Narok, Isiolo, yani sehemu nyingi, Kajiado yote huko, Serengeti, sijui Kimana, Seneti, Mbirikani, Mali, wapi wapi, kote nime survive sana, nimepambana mpaka ile jino naloliona hili. Nimevunjwa nikiwa naiba maji kisimani usiku. Maana kule kazi naiba maji.
Ulikuwa?
Kwa sababu unajua kwa nini nikisema naiba maji kuna watu wanaweza wakalichukulia vingine, lakini hii nataka nilifafanue. Kuna sehemu inaitwa pipeline. Yaani yale maji yanatoka Nontrush Water ambayo inaitwa Nontrush Water, ipo karibu last. Ni maji ya Kilimanjaro ambayo yanaenda Nairobi. Nadhani ndio yanamwagilia maua ya Uhuru pale. Kwa sasa yale maji bana yanakuaga kuna bomba ambalo limepita pale, ndo lile bomba la visima ambao ni kama breather. Sasa zile breather kuna chuma za half inch. Can you imagine half inch? Unajua half inch ni kama hichi kidole. Ile chuma unaweza kukuta imetoka kisimani, mmegawanyiwa mashamba kama matano ama mashamba 10. Wewe una eka 2, ule eka 2, ule eka 3, ule eka 2, ule eka 1.5. Zile shamba zote zitakunywa maji kupitia hiyo chuma. Ni maji ambayo yana pressure ya ajabu. Kiasi kwamba yale maji, yani bahati mbaya pap, kama usiku mfano imechomoa ile koki, yakikugusa hapa tumboni yatatokea mgongoni. Ni maji yana pressure, yani yanatoka kama mvuke, kama moshi.
Bwana kweli au?
Nakwambia.
Ngoja niseme na watu wangu kidogo jamani. Kwa wataalamu hayo mambo, maana mimi hapa kidogo naweza nikakaa nikasikiliza vikao vinaingilia huku vinatokea huku nisielewe, lakini kwa watu ambao mnafahamu mtatuandikia hapo.
Hii ni kweli au mwenetu anatupiga?
Ewa, asante tena, nitashukuru sana. Na kuna mashahidi. Yaani Dajeni, sasa tunavyoongea nadhani kuna watu ambao wapo Kenya wataiona hii interview na watakomenti wengi sana kutoka Kenya na wengine ambao nilikuwa nao. Yaani hivyo visima usiku, unajua pale zile kazi ni ngumu kwanza. Mimi niliweke ile hivi. Imagine mtu unashinda asubuhi shambani, labda unapiga jembe hapa, unapalilia nyanya ama unafukia, kuna kupalilia afu kuna kufukia. Upambane nayo usiku, uko doria, kuna ndovu, tembo, kuna simba, kuna kina chui, kuna swala, sijui kuna pundamilia, kuna mbogo, kuna takataka zote unazozifahamu. Mimi nakwambia ukweli. Yaani I say.
Natamani kufahamu jino hapo ikawaje sasa, kwa sababu inaonyesha una vitu vingi ambavyo umepitia vya kuumiza, vya kufurahisha, na tunafahamu, unajua duniani mimi huwa mara nyingi nina kauli ambayo huwa napenda kusema na watu wengi ambao huwa wananifuatilia watakuwa wanafahamu hivyo. Huwa napenda kusema kwamba duniani kuna vitu vingi sana vya kutuumiza kuliko vya kutufurahisha. Kuna watu huwa wananiuliza kwa nini unapenda kutumia sana huu msemo? Kwa sababu naangalia hata vile ambavyo nakuwa navipitia, nakuta ni vingi sana vya kuumiza kuliko vya kufurahisha.
Kweli.
Kwa hiyo na imani hata kwako wewe iko hivyo. Natamani kujua kwa sababu ulianza kutuambia unaona hata hili jino.
Yeah.
Mtu anaweza kajiuliza jino tena?
Jino nilivunjwa kweli na watu wa maji kisimani. Hii iko hivi. Unajua yale maji kama nilivyotangulia kusema kwamba ile hafu nchi ndio mnagawana nayo. Kwa hiyo sasa yale maji mchana unaweza ukanyesha laini mbili. Laini mbili, I mean unaweza kuwa na jeruba tuseme 40. Hapo umejitahidi umenyesha zimeisha. Kwa hiyo usiku it must uende kisimani ukaibe maji, kwa sababu usiku maji yanakuwa mengi. Kwa hiyo yanakuja kwa pressure kali, na usiku sio wote wataenda kuiba, kuna wenye usingizi watalala. Kwa hiyo unatakiwa ukaibe. Sasa bana, yale maji yanalindwa na gari, kuna pikipiki zinapita, sio gari moja. Kuna watu wanapita, yani zinapita zinapishana. Kuna Wamasai wanakuja porini kwa porini, pori kwa pori. Wanatokea kisima hadi kisima, kisima hadi kisima. Na vile visima vimejengewa ni raundi. Kwa hiyo ndo yani uweze kufunga yale maji lazima uzame mle ndani kwenye kile kisima, ili sasa ufunge connection zako zote pale, nini manipo, ma union, kila kitu umemaliza, usororoke nje. Sasa bana, siku hiyo sisi kufa kwa nyani miti yote uteleza. Nimeenda na chali yangu mmoja hapo hivi, jina nitalihifadhi. Bana yeye, weka shikia doria pale, alafu mimi nikae kisimani hapa. Sasa mshikaji wangu, ma smartphone ndo maana mimi sitakagi hiyo ma smartphone hata kuiona sana eti. Sali kakaa pale na smartphone yake, yuko zake mtandaoni. Pikipiki imekuja huko mpaka imemfikia pale. Oya, amo walikuwa wananitaga Harmonize. Yani hata mtaani kwangu, hata porini ukienda Kenya kule, kwa kumwambia mtu Laseko atashangaa, yani ni ngumu. Lakini ukisema tu Harmonize, yani mpaka kitoto kidogo hivi kama Piriton kinamjua Harmonize.
Kwa nini Harmonize?
Harmonize pia la story. Harmonize msanii unayemjua wewe msanii, mimi nimewahi kuishi naye ABC. Wallahi tena.
ABC wapi?
Palikuwa kunaitwa wapi? Ni Mburahati? Kulikuwa kunaitwa kule juu mlikuwa nauzaga CD kule. Yeah, nilikuwa nimepewaga mtaji na huyo brother zangu hapo.
Tutakuja naye kwa kaka kule,
Yeah. Sasa mimi kipindi hicho nauza yani CD zile za kubani zile. Yeah. Harmonize hajatoka na jamaa mwingine anaitwa Sharo. Analala saluni, kuna saluni ya brother fulani. Kulikuwa kuna kituo kidogo cha polisi kiko hapo hivi, kuna saluni ilikuwa hapo. Sasa hapo ndio kina Harmonize walikuwa wanakujaga nao Sharo. Kazi yao amebadilisha cheni, amekuja na cheni kali kauza, kesho na cheni nyingine, anajiita Rajabu. Anatoa ile ngoma ya kidonda changu. Kabla ile ngoma ilikuja kufanya kurudiwa. Maana nakumbuka mimi nikiwa ABC siku Harmonize anamtumia Diamond message, oi Mondi Simba. Diamond akajibu oi. Jamaa alizunguka ABC nzima akionyesha kila mtu ile oi. Mimi sina kwambia oi, yeah. Kulikuwa kuna mimi na jamaa mwingine alikuwa Mangi anauza CD nje ya ng'ambo ya reli. Nadhani hichi ninachokiongea Harmonize atakiona na yeye mwenyewe atajibu kweli kama kweli anakubali. Tuachane na kwamba sasa tumetoka tumefika mbali tumekuwa wakubwa na vitu kama hivyo, lakini ile ukweli reality ni kwamba yeye mwenyewe anakijua hichi kitu. Panyarodi wakaja wakapita wakanivunjia meza wakachukua CD kila kitu pale, biashara imeisha. Mimi nikaondoka nikarudi Keko. Hiyo ilikuwa ni 2010 na ngapi? Napoteza kidogo. Nikarudi Keko nikawa nafanya kazi kwenye baa moja ilikuwa inaitwa King Paris, ambayo ilikuwa karibu na bakery ya Mwarabu mmoja alikuwa anaitwa Abu kama sikosei. Yeah. Fanya kazi King Paris pale. Siku moja nimetulia.
Nilifundishwa na bibi, nasikiliza ngoma. Ayola, ai bwana, mbona huyu ni ule chali? Utani utani watu wakaanza kusema oh, mdogo wake Diamond sijui nini na nini na nini. Hivyo maisha yakaenda nini, mimi nikajaga nikaondoka nikaenda nyumbani. Nikiwa nyumbani nadhani sikuwa nimaliza hata mwezi, nikasikia ile ngoma ya kwake na Diamond ile bado bado. Unaona eh? Hapo mimi sasa sijai communicate na huyo jamaa. Kwa sasa ile nikawa nimeenda mtaani kwamba bana, huyu mshikaji mimi namjua kama hivi sasa hivi kuna watu kibao ambao wananifahamu hata huko Kenya ambao bado sasa hivi wanaishi yale yale maisha ya kulala ndaki. Nakwambia ukweli, kuna wanangu wengi kina Tasia wako huko aka Kevo, kuna watu kibao akina Tumsifu akina nani, yani watu kibao wako porini. Kumwambia bana, mimi mshikaji namjua. Sasa ile kuna chali yangu anaitwa Kimaro. Tulikuwa tumekaa na Sai hapo kijiweni. Nikamwambia chali yangu bana, huyu mshikaji mimi namjua, nimewahi kuishi naye. Unamjua Harmonize wewe? Eh, namjua. Ah, sasa watu si wanajua, wakaona ah, wewe usituchapie bana. Kwa sasa ile usituchapie wakaanza kuniita Harmonize pale pale. Eh, Harmonize, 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 hivyo.
Ndio jina likaja hivyo.
Kabisa. Yani hata mtaani kwangu sasa hivi kuna watu ukienda tu mwambie mtu Laseko, anijui.
Lakini Laseko ndo jina lako kabisa.
Yeah, Laseko ndo ni jina ambalo ni la usanii na Laseko lina sababu kubwa sana. Laseko ni jina la babu yangu.
Oh.
Yeah, ni yeah.
Umerithi. Sawa. Kwa kule Kenya sasa hiyo sehemu ukaenda kuiba maji, mwenzako akawa anachezea simu, likakukuta jambo.
Ewa. Sasa jamaa wameshampita, wamenikuta, wamekuja kisimani pale wakanikuta ndani. Wale jamaa wanatembea na pipe range ndefu hivi. Ah, niko ndani. Nitakuonyesha na ngeu, si hapa. Si unaiona ngeu hapa hivi.
Hapo una alama kovu.
Hii hapa hivi, yeah. Bana mimi niko kisimani pale hivi.
Pole.
Kwanza nikasikia bike imesimama hapo nje ya kisima. Rrrm. Kwenda kunyanyua kichwa hivi. Gari hii hapa. Yaani pikipiki imetokea Mbirikani na gari imetokea Sambu. Zikaja zikakutana pale pale kisimani. Sasa nimekuja kunyanyua kichwa hivi baba, nilishushiwa hiyo pipe range moja ya hapa hivi. Ah, kuguza kwanza hivi, damu zimeshajaa. Aya, nikabidi nirudi tu nikabonyea huko chini kwenye kisima sasa kwanza yenyewe. Oyo, wazee nisamee. Kwani wanaelewa na wale jamani wa Masai. Je, kuja hapa, kuja hapa kumpafu wewe. Kwa nini nasumbua? Kumpafu toka. Ah, kwenda kutoka baba nikanyanyuliwa sasa. Unajua ile katika ile maana unatolewa kwenye ile kisima ndo utoke nje. Sasa ile hali ya kwenda kutolewa pale, jamaa akanigongesha, maana ile kisima si ni round. Eh, alikuwa amenishika akanigongesha pale hivi pap. Nikaenda kugonga sasa pale kwenye ile engo ya kisima kabisa pale. Jino ngwacha kikabaki pale kipande. Ah, kuniacha. Wakanitia viboko. Bakora za kuzidi mabuti nini. We niliguswa.
Pole.
Niliguswa yenyewe yani ni balaa yenyewe hapa nikasema eh kweli. Alafu sasa nikicheki yenyewe nyanya yenyewe ndio hiyo, mtu unapambania hapo unapiga hesabu, tajiri unamwambia hata niletee unga. Tajiri yangu mwenyewe mpaka tukambatiza jina tukamuita kilo 10.
Kwa nini kilo 10?
Kwa sababu sasa mtu anakuletea unga as in, leo Jumatatu amekuletea unga kilo 10, sawa eh? Alafu hiyo kilo 10 yenyewe ukiimagine hapo shambani mko watu watatu. Unampelekea mwanaume unga kilo 10, ujue ugali anakula asubuhi, mchana, jioni. Hakunaga chakula kingine. Unless ubadilishe mboga, umepika sukuma, baadaye ukachume majani ya kunde, baadaye hivyo. Ile unajua kabisa. Na huyo mtu anafanya kazi ngumu ya jembe, usiku halali anapiga doria, ndio hivyo kama unakimbia kuiba maji. Maji yenyewe ni baridi dajeni, mimi nakwambia. Watu matajiri wanatoka Nairobi wanakuja kutembelea mashamba yao. Tajiri amenunua maji dukani anamwaga.
Kwa hiyo maji mlikuwa mnaiba kwa ajili ya kwenda kumwagilia kwenye shamba la bosi.
Ni kumwagilia shambani kwa shamba la bosi ambalo sasa lile shamba naweza nikasema ni la kwetu wote, kwa sababu mwisho wa siku wakati wa mavuno tunatoa gharama zote ambazo zimetumika pale. Yani zote zote zote, haibaki hata senti moja. Na wakati mwingine mnatoa gharama zinaisha na hela inaisha. Unaondoka huna hata kiatu, hata t-shirt hauna, na unarudi tena.